Yaani katika maisha yangu mimi huwa najiuliza, kuna kitu kimoja ambacho watu wanasema uchawi, uchawi. Hawa je, wanaotoaga uchawi, je, wao nyumbani kwao hakuna uchawi? Yaani watu wana utaalamu, usiku kucha unalala mara kunaumia, ukigusa huku penye ndo basi kabisa, ukiinama hivi ndugu yangu kiuno kinauma, sijui ni kazi nyingi, ila wanasemaga uchawi. Sasa uchawi mimi naufikiria, je, uchawi unafanana vipi na unatengenezwa kwenye muundo gani, na ni kwa nini watu ni wachawi? Je, ni tambiko la watu wa zamani wanataka kuning'oa nafsi? Samahani jamani wachawi, hata kama mkiniona kwenye video hii msije mkanishughulikia, ila samahani, hizo tabia hatuzitaki kwenye jamii. Ndio maana saizi kuna mtaa kwa mtaa, katika kila nyumba uchawi utoke. Sasa mimi nakumbuka kwamba kipindi nipo darasa la, ngoja nikumbuke, hata walishanisahaulisha wachawi hawa, ila ngoja nikumbuke, ilikuwa ni darasa la sifuri, darasa la kwanza kabisa, yani mwanzo ndo naanza shule. Nimepiga hatua ngapi? Siku chache sana, yani kuja kugusa huku tayari, huku tayari nishaumizwa sana. Sasa nikajiuliza ni nani aliyefanya hiki? Je, ni malaria ya kawaida au ni nini? Lakini sasa nakumbuka kwamba katika nyakati hizo nilimuomba Mungu akasikia maombi yangu bana, nikawa nimepona. Sasa kuna kitu kimoja ambacho walikiweka kwenye mazingira yangu. Sasa yale mazingira, nataka tuangalie, nataka nikitoe mimi kama mimi, ili wajue kama nguvu ya Mungu imo ndani yangu. Sasa nataka nitoe wajinga hawa, nataka nitoe. Sasa ndo hiki sasa, huu ndo uchawi wenyewe, huu ndo uchawi wenyewe huu. Mnaona ndugu zangu, ni huu. Haya ni mazingira ambayo yaliyokuwa yakifanyika nyakati hizo ili akataka kuharibu maisha yangu. Sasa uchawi, jamani wachawi, sisi tunatoa uchawi na tabia hizi hapa zikome. Kwa kila nyumba wamejitahidi sana kufanya uchawi, lakini wameshindwa. Sasa ila wachawi, muachane na uchawi. Utahira huu hautaki. Wewe unamroga mwenzako umutoe nafsi, eti kitu cha namna hii ndio mazingira yako. Samahani, uchawi iwe mwanzo mwisho. Ukihitaji kuroga, jiroge mwenyewe, ujue raha ya uchawi. Sio utafute roho ya mtu umtoe mtu. Mtu alikuwa na faida kwenye jamii, wewe unatengeneza mambo yako ili kwa kutoa uchawi. Unaleta uchawi kwenye nyumba ya mtu na wanga. Mtu analala anaumia vibaya, anafanya hivi. Wakulima tena ndio shida bwana. Mkulima saizi hana amani, amehangaika, amenunua mbolea, ameweka pale kila kitu, lakini hafanikiwi. Wewe unalima robo moja gunia 50, gunia 40, yeye debe tatu tu ndo, yani mbolea amenunua gunia moja shilingi 80,000, ya kukuzia 85, ya kuboreshea na nini kila kitu, mashamba yanakuta yako vizuri, lakini hafanikiwa. Wengine wenye hasara juu ya maisha yao, wafanya biashara, sijawasahau wafanya biashara, vitu vya namna hii. Wafanya biashara nao imekuwa ni changamoto pia. Mfanya biashara sasa ana kilio na msiba juu ya maisha yake, anafanya biashara miaka mingi, miaka mingi, ana miaka zaidi ya 20, hata baskeli nyumbani kwake hajanunua. Baskeli tu hii ile Waswahili wanasema cha kutumaini, ambayo ukiendesha inasema hivi, nitakufilisa alafu nitakufikisha. Hiyo hana. Amefanya biashara miaka karibia zaidi ya 10 aidha hata 20, aidha anaanza biashara toka ujana hadi anazeheka kabisa. Sasa kumbe wale wenye fitina sasa, mtu anaparangana anahangaika huku na kule, lakini mwenzako anaenda kufanya ya kwake. Wachawi hawa hakika, yule anayekataa uchawi hawajamgonga, ila akikutana nao atasema right, dunia hii ni nzito. Wewe unakataa uchawi, hata Biblia yenyewe inasema uchawi. Wewe ni nani? Maana kuna wengine wanasema hakuna uchawi. Uchawi upo, ila sasa hawa wanaotumikisha wao wanajiroga wenyewe. Kama ana fitina na mtu asifanye biashara, amrudishe nyuma, au anajirudisha nyuma yeye kama yeye.
Anajiroga mwenyewe ili biashara kwake zisiwe zinaenda, ili anajua faida ya uchawi. Sio unatafuta uchawi kwa kumroga mwenzake. Anayetafuta mwache atafute, asiyetafuta mwache akae. Kama ni ya kwenda kwenye karata atajua ni namna gani ale, ila na yeye bwana asiende kwenye kuiba vitu vya watu bwana, asiwe na tamaa. Hicho ni kitu ambacho serikali inatakiwa itusaidie, na hata we mwenyewe ujisaidie juu ya mentality, juu ya ufahamu wako. Unapofanya kitu, ufanye kitu kwa kujielewa, usifanye kitu kwa kufanyia hasara. Hasa wewe unaroga. Mtu mwingine anakuwa ni mfanyabiashara, anaiba mali za watu, anapeleka, unamvizia mwenzako, akipandisha hivi tayari yumo, hajakaza, alishapigwa. Ha? Mfanya mchawi anatuma kopera, inakuja. Mtu alikuwa ameuza kwenye mauzo, alikuwa amejipotea zake, wewe unakuja unazoa, unatuma vimbwanga vyako vinakuja kuzoa. Na wewe kamata jembe, ujue roho raha ya nani ya nini ile wanaita jembe, raha ya jembe ikoje, uisikilizie. Unavuja jasho kwa kutafuta, na wewe sikilizia. Kama ulirisishwa kwa babu yako, na kuelezea wewe, kama ulirisishwa kwa babu yako, mrudishie uchawi wake na yeye ajue. Kama hujarudishwa utakutana na kina Kamchape. Umeshindwa kupeleka kwa Kamchape, peleka kanisani wakuombea, upige magoti ili Mungu akusamehe. Vinginevyo, oh, unaisha, imeisha hiyo.